Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko nje kidogo na studio hapa. So utakaposikia kelele za hapo na pale, basi naomba tuvumiliane. Kwa sababu niko sehemu fulani hivi ambapo ni nje kabisa na studio, au sio? So nikaona nikiwa hapa wacha niwasogezee wana 2gether kidogo, tupige story mbili tatu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuposti hapa naona ni videos hizi ambazo zikimuonesha akiwa yeye pamoja na NANDY walikuwa club wana enjoy. Naona bwana yeye pamoja na NANDY walikuwa club hapa wana enjoy. Noma kweli. Waliokuwa wanasema kwamba urafiki wa NANDY pamoja na Tanasha Donna Oketch umeisha sio kweli, na waliokuwa pia wanadhani urafiki wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto umeisha sio kweli. Tanasha waga si mtu inavyoonekana wa kuvunja urafiki pasipo sababu ya msingi. Kwa hiyo inawezekana Tanasha pamoja na NANDY project yao labda ilishindikana kutoka na nini, lakini sio sababu ya wao kushindwa kuendelea kuwa marafiki. Kwa hiyo maana yake urafiki wao bado unaendelea kama kawaida, wanafanya kazi kama kawaida, wanaelewana kama kawaida, yani hivyo yani. So Tanasha kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa ameposti hapa video. By the way bado yuko hapa Tanzania kwa sababu hapa pia ameweza kuposti, anasema kwamba Dar es Salaam was fun, love you Tanzania. Unaona bwana, hapa ameposti hizo picha akiwa Tanzania. Okay, nadhani hapa alikuwa, lakini sasa hivi tayari kashaondoka, yuko zake Kenya. So hizi ni video ambazo alikuwa kipindi yuko Tanzania, alikuwa bado hajarudi. Tunafahamu alikuja pale Element, kulikuwa na jambo lao pale, kwa hiyo hivyo yani walikutana na NANDY pia na wakawa wana hang out pamoja. So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za Tanasha Donna Oketch, wengi ambao wanamsifia ni msichana mrembo mzuri na nini, na NANDY pia vile vile ni msichana mrembo mzuri na nini, safi. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, nataka hapa niwapitishe kwenye comment mbili tatu za Tanasha Donna Oketch. Kama huyu hapa anasema kwamba Tanasha, Diamond Platnumz anajuta kukuacha maskini ya Mungu. Anasema kwamba Mungu ampe subira. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch, Watanzania wanadhani au Wakenya pia bado wanadhani kwamba Diamond Platnumz atakuwa anajuta kumwacha Tanasha kwa sababu ni mrembo kweli kweli, ni mzuri, yuko safi. Huyu akaja akasema kwamba unajuta kwa niaba yake, kwa nini ujibebeshe mzigo mzito ndugu yangu? Maana Diamond Platnumz hajawahi kuthibitisha kwamba anajuta kuachana na Tanasha Donna Oketch. Kwamba huyu hapa eti labda kama huyu hapa anajuta kwa niaba ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba na uko na bidii ya kureply kila mtu, anasema kwamba umekula kweli au ndo hivyo huko hapa kwa Tanasha Donna Oketch kucomment kwamba Diamond Platnumz anajuta kumwacha. Huyu akaja akasema kwamba my dear, Tanasha Donna Oketch alishindwa tabia mbaya za Diamond Platnumz akakwenda zake, sio Diamond Platnumz ndo alimuacha. Unaona bwana, so huyu hapa anakanusha, nadhani huyu atakuwa ni Mkenya kwamba bwana Tanasha ndo alishindwa tabia mbaya chafu za Diamond Platnumz, so akaamua kuondoka zake, na sio kwamba Diamond Platnumz ndo alimwacha Tanasha. Huyu akaja akasema kabisa Tanasha ndo alimwacha Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa. Huyu akaja akasema hii haina comeback.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba umenifuatilia kwani nime kumalizia space ya kucomment. Anasema kwamba mwisi mbwa mwitu wewe. Hapa naona watu wanaanza kujitukana. Huyu akaja akasema Tristi, mimi ni mbwa mwitu, hebu wewe jiangalie kwa DP yako. Anasema unashtua hadi sheto. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba ukiona comment yangu usireply kabisa. Madam kienyeji misimbwa mwitu wewe. Mwingine akaja akasema kienyeji ni mzazi wako aliyekutoa tumboni mwake. Anasema kwamba sidhani kama wewe hatuna machi na mimi. Watu hapa wameanza kujitukana Tanzania bwana, na Wakenya ni noma kweli. Hawa manake ni watu ambao wanakubali Tanasha alimwacha Diamond, na kuna wengine wanasema Diamond alimwacha Tanasha. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli Diamond Platnumz is single. Yakaja akasema jamaa aliachaje chuma kama hiki. Kwa sababu kwamba naomba ushow love kwenye posti zangu tafadhali. Kwa sababu kwamba hata Diamond Platnumz hawataki, muulize huyu jamaa ametagi Diamond Platnumz hapo, labda yeye anataka kula mizoga. Anasema ulisikia wapi Simba anakula matapishi? Siku zote Diamond Platnumz anadeti na vyuma na bado hivyo vyuma na viacha. Angalia maex zake wote, hakuna mwanamke mbovu, labda Zuchu. Akaja akasema kwamba ye Simba mwenyewe ni matapishi tosha, atawezaje kujikula? Akaja akasema kwamba atajikula tu, Simba hakuli mizoga kamwe. Ambia huyo anayekomenti ajipigie debe kivyake kwa nafasi ya fisi msafishaji mifupa, asimtaje Diamond Platnumz kwa hiyo upuzi wake. Do. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, inabidi bwana tuanze kukulipa ili mtu acomment kwenye page yako. Anasema kwamba like seriously, people get your life together. Abigail Chams akaja akaweka emoji ya love. Huyo mwingine akaja akasema katoto kazuri karembo, sijui Diamond Platnumz alifeli wapi. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwako wewe mama. Kamama, I love you so much. I'm your big fan from Uganda. Naona bwana. Hao ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch ambao anasema ametokea Uganda. Yeye akaja akasema baby wa Diamond Platnumz sahi anadanga kishenzi yani. Anasema wasichana wa Nairobi balaa. Anasema mna vituko sana nyie. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz mtu mbadi sana, akakuacha hivi hivi jamani. Akaja akasema baby wetu bado anampenda sana Simba jamani. Wewe pole sana Pretty, everything will be fine. Akaja mwingine akaja akasema kwamba everything is giving mama, kuweka emoji ya kunyosha mikono juu. Noma kweli.